Naitwa Witness Ndula, ni mwalimu katika shule ya sekondari Gerezani, nafundisha masomo ya history na Kiswahili, lakini pia ni msimamizi wa Digital Club ambayo iko chini ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, ambayo imeanzishwa kwa lengo la kuhamasisha wanafunzi kupursue masomo ya science ambayo tunaita STEM, yani science, teknolojia, engineering and mathematics. Chini ya klabu hii tunahamasisha wanafunzi kusoma masomo hayo kwa sababu ndio masomo ambayo yana trend ulimwenguni kulingana na ukuaji wa teknolojia. Hivyo siku ya leo tumepata fursa ya kutembelewa na Aviation Tanzania ambao wamepata kuwapa elimu watoto wetu, wanafunzi wetu juu ya swala zima la elimu ya anga ambayo tunaita aviation. Wamewafundisha vitu mbalimbali ikiwemo fursa zinazopatikana katika elimu ya aviation, ikiwemo uinjinia wa anga, urubani pamoja na udaktari wa anga, vitu mbalimbali ambavyo vinahusiana na aviation. Tunashukuru sana kwa sababu tunapenda kushirikiana na wadau mbalimbali katika kuwasaidia wanafunzi. Kama wao Aviation Tanzania, kazi yao kubwa ni kuspot vipaji mbalimbali kwa wanafunzi, lakini pia kuwafanyia mentorship na coaching. Kwa hivyo tunatarajia kwamba ushirikiano huu utakuwa wa kudumu kuanzia sasa. Kama walivyosema wenyewe, tunaanzisha Aviation Club hapa Gerezani Sekondari, ambayo itakuwa lengo hasa ni kukuza vipaji vya watoto ambao wana lengo la ku engage na masuala ya urubani na masuala yote ya aviation na masomo yanayoendana na hayo.
Mwamko uko vipi kwa wanafunzi waliopo hapa katika shule ya Gerezani katika masomo mbalimbali yanayorandana na kozi za sekta ya anga?
Mwamko kwa kweli sio mbaya, kwa sababu wanafunzi wengi kama tulivyoona leo wamejitokeza katika kusikiliza hiyo brief ya masuala ya aviation tulivyowaita, ambao wako interested wamekuja na tumewaona wamejifunza, na walikuwa wana maswali mbalimbali ambayo yamejibiwa vizuri. Nadhani ile hamasa yao ya kutaka kujifunza tumeiona wenyewe. Kwa hiyo naona kwamba mwamko upo, lakini pia ndo tu hawakuwa na watu sahihi wa kuwaelekeza.
Lengo la kuanzishwa kwa hii Aviation Club liko vipi? Ni lipi?
Lengo hasa ni kutambua wanafunzi ambao wana vipaji, Tumejifunza kwenye aviation kuna watu ambao ni designers wa mambo ya aircraft, kuna designers wa hadi ndege. Kwa hiyo kuna watu ambao wana vipaji lakini hawajui wapi pa kuvionyesha. Lakini pia kuwa connect hawa wanafunzi na sponsors au scholarships ambazo zinaweza zikatokea wakaweza kujifunza kuendeleza vipaji vyao. Kwa lengo hasa ni kuwa train, kuwa coach mpaka watakapofikia kwenye levels ambazo wanaweza kufikia malengo yao.
Changamoto ya uhaba tuliopo nayo ya wataalamu katika sekta ya anga, unadhani inachangiwa zaidi na kukosa msingi mzuri kuanzia katika ngazi ya sekondari na primary?
Ya, ni kweli, kwa sababu unakuta wanafunzi wengi wanakuwa wanajiendea tu, wanajifunza wenyewe, wanajifunza darasani, lakini mpaka anafika level fulani ya elimu hajajua bado anataka kuwa nani. Au mwingine anataka kuwa mtu fulani, anataka kuwa rubani, lakini hafahamu ili awe rubani anatakiwa afanye nini, asome nini. Kwa hivyo ndio maana tunatafuta wadau mbalimbali ambao wakiwapata, wakikutana na hawa wanafunzi, wanawaelekeza njia sahihi ya kupitia ili waweze kufikia malengo yao. Yeah.
Changamoto gani ambazo zinajitokeza hasa katika wanafunzi kuweza kuchagua career zao za baadaye kwa sasa hivi?
Changamoto kubwa sana ni ufahamu na uelewa. Na ndio maana kwanza tunaanza na awareness campaigns kama hizi, lakini pia hata kukitokea washikadau wanataka kusaidia kwenye uelewa, changamoto inakuja pia ni resources na facilities. Hakuna vifaa vya kujifunzia mashuleni. Kwa mfano haya masuala ya STEM lazima ujifunze kwa kutumia vifaa. Mfano hapa tuna digital club lakini hatuna computer lab ambayo watoto wanaweza kujifunzia kwa vitendo. Kwa hiyo tungepata wafadhili wakatufadhili vifaa, tukapata hawa wataalamu wanaokuja kutufundisha, ingekuwa bora zaidi, kwa sababu sasa hivi tuko kwenye ulimwengu wa kujifunza kwa vitendo, tofauti na zamani ambapo watu wanaweza kujifunza tu kwa theory, lakini sasa hivi ulimwengu unataka wanafunzi ambao wanajifunza kwa vitendo. Kwa hiyo changamoto kubwa tuliokuwa nayo hasa ni knowledge, lakini pia facilities za kujifunzia.
Malengo ni yapi hasa ya kuanzishwa kwa Aviation Club? Kwa maana ni ya ipi future plan ya Aviation Club?
Tunatarajia kuona wanafunzi wengi au watoto wetu wengi wakipursue hizo fursa ambazo zinapatikana kwenye eneo la aviation. Kama tulivyojifunza, fursa ziko nyingi, tumeambiwa kwamba kuna hadi aviation medicine. Kwa hiyo sio kila daktari atakuwa daktari wa watoto, sio kila daktari atakuwa daktari wa kina mama. Tunataka kuona madaktari ambao wanafanya kazi kwenye masuala ya anga.
Tunataka kuona wanasheria ambao wanajifunza masuala ya anga, walimu kwenye masuala ya aviation. Tunatarajia kuona wataalamu wengi wa kutoka nchini kwetu wanaotengeneza ndege, maintenance ya ndege zetu ziwe zinatengenezwa na Watanzania, watoto hao ambao tumewatrain mashuleni, ambao tumevikuza vipaji vikaenda mpaka vikafika huko vinakofika.
Aviation Club inaweza ikaishia hapa kwenye shule ya sekondari ya Gerezani au inaweza ikaendelea kwenye shule zingine pia?
Tunatarajia kupanua uwanja kwa wanafunzi wote ambao watakuwa interested kujiunga na Aviation Club, isiwe tu swala la Gerezani Sekondari, kwa sababu hapa Gerezani Sekondari hatuwezi kuchukua shule nzima wakaingia kwenye aviation, wengine wanakuwa na fani zingine wanazozipenda, lakini tunakaribisha wanafunzi wa shule mbalimbali, wadau mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali, kuanzia kindergarten mpaka vyuo vikuu kujiunga na Aviation Club, kwa sababu hii ni ya wote. Kama tulivyoambiwa, fursa ni nyingi, sio tu kuwa na labda engineer wa ndege, kuna fursa nyingi ndani ya aviation. Yeah.
Ni neno gani ambalo uko nalo kwa wanafunzi ambao kidogo wanakuwa wanapata changamoto katika kuchagua future career zao katika level yote ya elimu waliopo, hasa katika level ya sekondari pamoja na primary?
Nachoweza kuambia ni kwamba wawe wapenzi wa kujifunza, wafuatilie vitu mbalimbali vinavyoendelea. Kuna mitandao siku hizi ya kijamii, kuna fursa mbalimbali zinatangazwa, kuna warsha, kuna semina zinaendeshwa kila siku ambazo unaweza ukahudhuria, ukajipambanua, ukajua kusudi lako, ukajua ndoto zako, unataka kuelekea wapi. Kwa hivyo ukipata knowledge ya kutosha, unaweza ukajijua wewe ni nani, umeumbwa una uwezo gani na unaweza ukawa nani. Kama hivi walivyofanya Aviation Tanzania leo, kuna wanafunzi ambao wameshaanza kujipambanua kwamba mimi kumbe kuwa rubani sio lazima niwe najua masomo ya science tu, au sio lazima niwe na uwezo wa masomo ya science tu. Kwa hiyo naweza nikawa rubani huku na pursue labda masomo yangu ya arts. Kwa hiyo ni neno langu ni hilo tu, wajitahidi kutafuta fursa zilipo, yani wajitahidi kujifunza. Utakapojifunza vitu vingi unakuwa unaweza kujipambanua wewe ni nani. Yeah.
Mbali na Aviation Club, kwa maana ya hii training iliyotolewa siku ya leo kutoka Aviation Club, ni kuna training zingine zozote za masuala mengine tofauti na ya anga ambazo zinaendelea katika hiyo STEM ambayo ulikuwa umeisema mwanzoni?
Hii Digital Club ya kuna project nyingi ambazo zinaendelea hapa Gerezani. Tulishakuwa na mwanafunzi ambaye mwaka jana alituwakilisha nchini Singapore kwenye mashindano ya robotics. Kulikuwa kuna dada yetu Juliana Marco yuko STEMship Tanzania, alitupa hiyo fursa. Lakini pia kuna wanawake engineer, kuna bodi ya wanawake maengineer wanakujaga kutoa semina hapa kwa ajili ya kuhamasisha wasichana ambao wanapenda kupursue kozi za STEM. Lakini pia tulikuwa tuna ushirikiano pia ambao bado tunao na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ICT College. Tuna mashirikiano nao, huwa wanatushirikisha fursa zikitokea mbalimbali, hasa mashindano ya masuala ya ICT. Lakini pia sasa hivi tunavyoongea tuna Digital Club ambayo inaendelea chini ya UN Women, wana wasichana ambao wanakuja kuwa train wanafunzi wote wa kike na wa kiume kwenye masuala ya STEM, mambo ya coding, mambo ya programming, wako hapa wanajifunza.
Tofauti na Aviation Tanzania, kuna taasisi yoyote kuhusiana na masuala ya anga ambayo imewahi kushiriki katika kutoa elimu, training kama hivi?
Hapana, kwenye masuala ya anga bado hatujawahi kuwa na mashirikiano na taasisi yoyote. Aviation Tanzania ndio taasisi ya kwanza ambayo tunashirikiana nayo kwa siku ya leo. Tunashukuru sana kwa sababu kabla ya hapo kuna wanafunzi tu ambao walikuwa wanatamani tu kuwa marubani, kuwa mainjinia wa ndege, lakini walikuwa hawajawahi kupata fursa ya kujifunza kabla ya hapo.
Shukran sana.
Asante sana.